يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذين تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: الله لطيف بالعباد يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. وقال صلى الله عليه وسلم: من عظم الشعبان واتقوا الله وعمل بطاعته غفر الله ذنوب. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ama vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi wa Shabani, miongoni katika miezi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameizungumzia sana, na alhamdulillah ni miongoni katika mwezi ambao uko karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini katika hutuba yetu ya leo, ama hutuba ukiulizwa kama hutuba imezungumza nini, basi jawabu kwamba hutuba imezungumzia kuhusiana na nusu ya mwezi wa Shaabani. Tarehe 15 katika mwezi wa Shaabani kunatokea nini, ama ni nini ambacho nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekizungumza? Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, Allahu latifu bil ibadi, Allah ni mpole Waislamu kwa waja wake. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba viumbe vyake ambao wanaishi katika mgongo wa ardhi hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuleta wewe mwanadamu katika mgongo wa ardhi hii, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye mwenyewe, Allahu latifu bil ibadi, Allah ni mpole kwa waja wake, na upole aliyokuwa nao Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuhurumia wewe mwanadamu ambaye uko katika mgongo wa ardhi hii. Yarzuku man yashau, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa riziki, anamruzuku mwanadamu, anamruzuku miongoni katika viumbe vyake pasipokuwa na hisabu. Huyu ndiyo la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, katika maisha haya ya dunia hakuna ambaye anaweza akamruzuku mwanadamu mwenzake isipokuwa jambo hili ameachiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah peke yake ndiye anayemruzuku mwanadamu Waislamu, na ndiyo maana katika maisha ya dunia haya tunakilifa sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika maisha kuna kupanda na kushuka. Elewa, katika hali ya kupanda na kushuka ndio utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria wewe mwanadamu katika maisha yako. Lakini kuna swala ambalo linahitajika wewe mwanadamu ukanyanyua mikono yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuridhishie miongoni katika riziki, akuongezee riziki miongoni katika riziki, na sio kana kwamba mwanadamu kana kwamba ati katika maisha yako riziki yako haipo. Hapana, riziki yako ipo tangia uzaliwe wewe, ukiwa katika hali ya kuiona dunia, riziki yako ipo, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huongeza riziki kwa mwanadamu. Haya ni miongoni katika mambo yaliyokuwa katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu latifu bil ibadi, Allah Waislamu ni mpole. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpole sana katika waja wake. Yarzuku man yashau, Allah Subhanahu wa Ta'ala humruzuku anayemtaka Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku anayemtaka, na ndiyo maana katika maisha ya Waislamu unaweza ukamuona mtu wa kawaida baada ya miaka miwili miaka mitatu ameinuka, mtu amekuwa ni tajiri. Ni kwa nini? Ni kwa sababu milki ambayo ya kuruzukiwa wanadamu ama viumbe vyake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa alqawiyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nguvu Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala na nguvu. Al-Aziz, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kushinda katika hali aina yote. Na ndio maana ukiangalia mvua zinanyesha sehemu nyingi sana, Hayo ni makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini huwezi wewe ukasema kana kwamba ati Allah Subhanahu wa Ta'ala ailete mvua inavyostahiki alafu eti wewe uizuie. Hapana mwanadamu, haya ni miongoni katika makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, lazima uelewe katika maisha yako kwamba katika mwezi huu wa Shaabani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauzungumzia sana mwezi wa Shaabani, hasa inapofika tarehe 15 miongoni katika mwezi wa Shaabani, unatakiwa ufanyaje wewe Muislamu? Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda waja wake Waislamu, waja ambao wanakuwa na tabia ya kuweza kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zao, shida ambazo walizonazo katika maisha yao. Usiende wewe kwa mganga, usiende wewe kwa mtu ambaye kupiga ramli, usiende kwa mtu ambaye ukaamini kana kwamba huyu ndiye anaweza kutatua shida yangu. Shida yako itamalizikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyanyua mikono yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shida yoyote ambayo ulionayo basi mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imma katika masiku yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusikia Waislamu, lakini katika mwezi huu wa Shaabani tarehe 15 miongoni katika masiku ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alijiwa na Jibrilu alaihi salatu wasalam. Jibrilu anamshika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, ewe kipenzi cha Allah, hivi unafahamu usiku huu? Hivi unaujua usiku huu? Ni usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia maombi ya waja wake, maombi ambayo mwanadamu akiwa katika hali ya kusimama usiku, katika usiku huu akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shida yangu ni hii, shida yangu ni hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsikia Waislamu. Na mchana wake basi ukafunga we mwanadamu, ukafunga kwa ajili ya kuweza kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia maombi Waislamu. Usio wewe katika imani yako ukawa unaamini kana kwamba nikienda kwa mganga, mganga ndiye anaweza kunisaidia mimi. Imani hiyo Muislamu achana nayo. Jitahidi sana kunyanyua mikono yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu latifu bil ibadi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpole kwa waja wake Waislamu. Na ndiyo maana ndugu yangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipoijiwa na Jibrilu alaihi salatu wasalam, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kwa hakika katika usiku huu ni usiku ambao kwa yule ambaye atakayekuwa na kuhitaji kuleta istighfari, kuomba msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe mja huyo. Na hiyo ndio Shaabani. Yoyote ambaye ana shida, miongoni katika shida, mtu ana matatizo katika maisha, mtu anakuwa na yake katika maisha, mambo hayaendi. Wewe una mke lakini hujapata mtoto, matatizo yako ni mengi, basi mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, e Mola wangu, nina shida hii, kazi zimekuwa ni mtihani, natafuta kazi, nina familia, nina hiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu, anasikia sana sauti ya mja ambaye mwenye kuwa na kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibrilu alayhi salatu wasalam anaendelea kumwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kwa hakika yule ambaye mwanadamu ambaye anahitaji riziki ya aina yoyote, basi amwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkubalia miongoni katika mambo yake. Na hiyo ndio Shaabani. Katika usiku huu ni usiku ambao mtu yeyote akisimama, mwanadamu mwenye shida aina yote, mwenye maradhi aina yote, lakini uwe na imani kwamba mimi naumwa na matatizo haya na haya, hakuna ambaye anaweza kuyaondoa hayo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea maradhi yako, ndugu yangu katika imani. Hakuna mtu ambaye hana matatizo Waislamu. Hakuna mtu ambaye mambo yake hayaendi. Usiende kwa mganga. Nafasi yako hii basi katika mwezi huu wa Shaabani tarehe 15 usiku wake, simama usiku, leta shida zako, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo wewe unayaona katika maisha yako na kwamba haya ni sahihi kabisa kutokana na matatizo niliyokuwa nayo.
Lakini uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ndugu yangu katika imani, swala la riziki miliki yake ameachiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa riziki inaweza ikapitia kwa mtu fulani kuja kwako. Hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaka iwepo na itakuwepo, ndugu yangu katika imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka riziki kwamba iende kwa fulani, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuizuia katika hali ya aina yoyote. Haya ndiyo mambo ambayo ni miongoni katika miliki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana usije ukaona katika maisha, ndani ya maisha mtu akaishi katika maisha yake ndani ya miaka 10 akawa katika hali ya utajiri, lakini ndani ya miaka 15 ama ndani ya miaka 5 ijayo ukamwona mtu anaanza kufilisika. Waislamu, haya ni makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na riziki ya mwanadamu ipo. Maadamu mwanadamu wewe unaishi katika mgongo wa ardhi, basi lazima uamini kana kwamba riziki yako ipo wewe mwanadamu. Yule ambaye hana riziki ni yule ambaye maisha yake yamekwisha, tumekwisha kumstiri, amekwisha kwenda katika miongoni katika mambo mengine, hasa anapokuwa amekwenda katika maisha ya kaburi, huyu yahesabika kana kwamba riziki yake imekwisha kwisha katika mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishakukadiria wewe mwanadamu unywe miongoni katika maji, miongoni katika mapipa 100,000, basi hakuna hata moja ambalo litakalokuwa limezidi katika mapipa hayo, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe apende, kutokana na jinsi gani ambavyo atakavyokuwa ameona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunapozungumzia swala la riziki, mtu mwingine anaweza kawa anafikiria bana, hivi ni kwa nini mimi mtu mwingine aweze kunipa angalau miongoni katika mahitaji yangu, kwa nini sije moja kwa moja? Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyo, anaweza akampa mwanadamu riziki kupitia kwa mtu mwingine. Na ndio maana yuko bwana mmoja, bwana ambaye alikuwa anatengeneza mikate ya Uislamu, lakini huyu bwana alikuwa ameajiriwa katika ajira, alikuwa anapewa mshahara wake na makubaliano yake yeye pamoja na tajiri yake. Lakini moja katika siku moja akawa na hamu sana ya kuchukua mkate, akahamu sana kuchukua mkate ili yeye baada ya shughuli zake zile aweze kuchukua na kwenda kula pamoja na familia yake. Tajiri yake alipokuwa ameingia sehemu fulani, huyu bwana akatoka akachukua mkate. Baada ya kuchukua mkate akaenda nje, pembeni yake kulikuwa kuna matofali Waislamu. Ndani ya matofali yale mengi, katikati kulikuwa kuna mwanya ambao mkate mmoja unaweza ukaingia. Yule bwana akaingiza ule mkate pa. Alipoingiza ule mkate akarejea katika shughuli zake. Baada ya kurejea katika shughuli zake, huyu bwana akafanya shughuli zake kama kawaida. Ilipofika ile jioni, wakati sasa ndio wanataka kuondoka, wanaagana tajiri yake, huyu bwana akaondoka Uislamu ili aende kuchukua ule mkate na kisha aendelee na safari ya kurejea nyumbani. Subhanallah, alipofika maeneo yale akamkuta nyoka, nyoka ambaye ndiyo sasa anaumaliza ule mkate. Angalia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kumpa mwanadamu riziki Waislamu. Riziki iko katika hali aina yoyote. Huyu bwana yeye amechukua mkate lakini ameuficha, anajua kana kwamba yeye atakwenda kula pamoja na familia yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta nyoka, kumbe yule nyoka ndiye riziki yake ilikuwa imewekewa pale pale. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya dunia. Ndugu zangu katika imani, katika swala la riziki, riziki ni miongoni katika mambo ambayo ni makadirio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mja wake. Allahu latifu bil ibadi, Allah ni mpole Waislamu kwa waja wake, viumbe wake ambao wameweka katika ardhi hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaruzuku wanadamu pasipokuwa na hisabu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole Waislamu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkali kabisa Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anazungumzia kuhusiana na mwezi wa Shaabani. Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi anasema, man adhama Shaabani, yoyote mwenye kuheshimu mwezi wa Shaabani, wa ataqullaha, na akamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amala bi ta'atihi, na akawa anafanya matendo miongoni katika matendo ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaiacha nafsi yake kuendea katika hali ya matamanio na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe makosa yake ambayo ameyafanya hasa katika maisha yake.
Kwa hiyo ndugu zangu, tunaona kana kwamba hasa katika mwezi huu wa Shaabani, mwezi ambao ndani yake una historia kubwa, ni mwezi ambao uko karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna watu ambao wenyewe wanaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya maovu, kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu wewe unaingia katika Ramadhani hali ya kuwa umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa katika hali gani wewe mwanadamu? Wewe lazima ukae ufikirie mwanadamu, haya maisha unayokwenda nayo haya, kuna leo na kesho, leo upo, kesho haupo. Ni kitu gani ambacho wewe mwanadamu wewe umejiandalia wewe mwenyewe kwa ajili ya kesho, kesho ambayo wakati wowote unaweza kuondoka katika maisha ya dunia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja ambao wenye kuwa katika hali ya mapenzi makubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu latif bil ibad yarzuqu man yashau wa huwa al-qawiyyul aziz.
Je, mpaka sasa hivi kuna maandalizi yote ya international collab? Je, na ni msanii gani ambaye ataanza naye kwa ajili ya international collab?
Barakallahu li wa lakum min al-Qur'anil azim wa nafani wal ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.
Je, mpaka sasa hivi kuna maandalizi yote ya international collab? Na ni msanii gani pia ambaye ataanza naye kwa ajili? Je, mpaka sasa hivi kuna je, mpaka sasa hizi
Tumombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innaka alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ama vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama katika mwendelezo wa hutuba yetu ya leo ambayo hasa tumekita katika hali ya nusu ya mwezi wa Shaabani, lakini fadhila kubwa sana ambazo zinapatikanika hasa katika swala la mwanadamu kupewa riziki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamua kukunyanyua wewe mwanadamu, atakunyanyua katika hali ya aina yote. Ndivyo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala jinsi gani alivyo katika viumbe vyake. Siku moja Nabii Musa alayhi salatu wasalam alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, e Mola wangu, nilikuwa naomba nione ni jinsi gani ambavyo wewe unaweza ukawa ni jinsi gani unawapa watu riziki, ni jinsi gani umewakadiria wanadamu ni jinsi gani ambavyo wewe unaweza ukampa huyu ukamnyima huyu, ukampa huyu ukamnyima huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Musa, ewe Musa, hivi huamini? Nabii Musa akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, naamini, isipokuwa nataka tunione na moyo wangu utulie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, nenda pembeni miongoni katika sehemu ya milima. Ukifika maeneo utakuta kuna kisima, lakini pembeni yake utakuta kuna mti, upande juu ya mti. Ukishapanda juu ya mtu, kile ambacho utakachokuwa umekiona basi usikiseme, ukae kimya. Nabii Musa alayhi salatu wasalam akaondoka Waislamu, akafika yale maeneo akakuta kuna kisima, akapanda juu ya mti. Alipopanda juu ya mti, alipokaa baada ya muda mchache sana, akamuona mtu anakuja katika kile kisima hali ya kuwa ana begi Waislamu. Alipofika katika kile kisima, alipofungua ile begi, ndani ya begi kulikuwa kuna dhahabu na almasi. Yule bwana akafunga. Baada ya kufunga, akachukua yale maji yaliyokuwa katika kile kisima akanywa, na baadaye akaondoka. Sasa alipoondoka, hali ya kuwa ameliacha lile begi, Nabii Musa alayhi salatu wassalam akaona, sasa huyu bwana vipi? Amekuja na begi na katika begi kuna almasi na dhahabu, halafu ameondoka, mbona kuchukua begi lake? Nabii Musa alayhi salatu wasalam akawa katika hali ya kutafakari Waislamu. Punde si punde akaja mtu mmoja mwingine. Alipofika maeneo yale akakuta kuna begi. Alipoangalia katika ndani ya begi kuna dhahabu na almasi, akachukua maji akanywa, baadaye akachukua lile begi akaondoka. Nabii Musa anajiuliza, Sasa huyu bwana mbona anachukua begi ambalo si la kwake? Nabii Musa alayhi salatu wasalam wakati yuko katika hali ya kuweza kushangaa, akaya tena mtu mwingine Waislamu. Alipofika maeneo yale akawa anakunywa maji, hali ya kuwa katika hali ya kuweza kujifikiria kana kwamba sasa nitoke sehemu moja niende sehemu nyingine. Punde si punde akaja yule bwana ambaye alikuwa na lile begi Waislamu, alikuwa amelisahau pale. Alipofika maeneo yale akamuuliza yule bwana, "Eh bwana, ndugu yangu, hivi hukuona hapa begi? Hukuona chochote hapa?" Yule bwana akasema, bwana, sijaona chochote hapa. Yule bwana ambaye aliacha lile begi akafanya mauaji ya kumuua yule bwana Waislamu. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nabii Musa yuko juu Waislamu, anastaajabu. Nabii Musa anajiuliza, sasa yule bwana mbona anamuua yule asiyekuwa na hatia na wala hakuchukua lile begi? Punde si punde yule bwana akawa ameondoka katika ile maeneo. Haikupita dakika mbili, wakatokea watu wana marungu Waislamu, watu wana mishale, wanatoka porini wanakuja kunywa katika kile kisima ambacho huwa ni kawaida wale watu wanakunywa katika kile kisima. Walipofika ile maeneo wakamkuta mtu ameuawa, wakastaajabu, akasema huyu maskini mtu amekuja kunywa maji hapa, nani amemuua? Nabii Musa alayhi salatu wasalam yuko juu Waislamu ya mti, anafikiria, anasema sasa hawa jamaa hawa ni wengi, wameshika mapanga, wameshika upinde, hivi hawa watu hawa wakiangalia huku juu huku wakanikuta mimi nimekaa juu ya mti huku, si ndio watajua kana kwamba mimi nimemuua huyu? Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, moyo wangu umetulia, ni jinsi gani unavyogawa riziki. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuweza kumpa mwanadamu riziki, kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, isipokuwa huwa inapitia kwa mtu fulani. Hayo ni miongoni katika mambo ya kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana unaona katika maisha ya Uislamu mtu anaweza kuwa tajiri, lakini baada ya muda mchache Uislamu anafilisika. Ni kitu gani ambacho kimemfilisika? Allah Subhanahu wa Ta'ala huiondoa mali na kuipeleka sehemu nyingine, huwagawia viumbe wengine Waislamu. Na unaweza ukamkuta mtu maskini hana lolote, anaanza kuuza karanga, mara bajia, mara hiki, mara saa kidogo unamwona mtu anakuwa yuko sawa sawa. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu latifu bil ibadi, Allah ni mpole Waislamu katika waja wake, anawaruzuku wanadamu maadamu ni viumbe vyake. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha rehema miongoni katika rehema 100 Waislamu katika viumbe vyake. Lakini katika ardhi hii ameleta moja tu Waislamu, kaleta moja rehema moja ambayo inawaenea wote, awe ni Muislamu asiye Muislamu, hiyo rehema moja inawaenea wote sana. Lakini 99 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wake ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo ni nzito Waislamu, siku ambayo kama sio rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauwezi ukatoa mguu wako hatua moja kwenda sehemu nyingine. Waislamu tuna yetu, kila mmoja na ya kwake Waislamu, kila mmoja na udhaifu wake Waislamu, kila mmoja na matatizo yake Waislamu. Hakuna mtu ambaye hana matatizo. Hata mimi naongoza inawezekana nikawa na matatizo Waislamu. Huu ndio ubinadamu, na huu ndio ubinadamu ambayo, na ndio maana ameitwa mwanadamu. Huwezi ukasema umekamilika wewe mwanadamu, lazima utakuwa na mapungufu. Kaa chini, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbembeleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, e Mola wangu, na hiki ya Rabbi, nisamee makosa yangu ya Rabbi, namchukia fulani, nimedhulumu hiki, na husda na mtu fulani, ya Rabbi nisamee makosa yangu ya Rabbi. Na ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwapenda sana waumini Waislamu, alikuwa akiwapenda sana maswahaba, na mpaka ikafikia hatua maswahaba wakawa wanampenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa sababu ya tabia Waislamu. Wewe ukiwa imamu, ukiwa na tabia nzuri, basi itawafanya waumini wenyewe wawe na tabia nzuri, na hata wewe muumini unapokuwa na tabia nzuri itafanyika katika hali ya kuwa watoto wajengeke katika misingi iliyokuwa bora, misingi mizuri. Na hii ndiyo akhlaki, na hii ndiyo ambayo inaweza ikamfanya hata yule ambaye sio Muislamu akaingia katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, tunakwenda katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao mimi na wewe hatujui kana kama tutafika katika mwezi wa Ramadhani. Haya ni miongoni katika makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaweza tukaondoka Waislamu, mimi na wewe, ndani ya masaa haya, ndani ya masiku haya yanayokuja haya tukaondoka. Ni kitu gani ambacho umekifanya wewe mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo nafasi ya kutubia ni hali ya kuwa uko hai mwanadamu. Nafasi ya kutubia sio mpaka Ramadhani, mpaka Ramadhani.
Nafasi ya kutubia ni sasa hivi, maadamu wewe unapumua, uko hai, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nimezini sana, ya Rabbi, naomba unisamee. Sio mpaka Ramadhani Waislamu. Wewe unajuaje kana kwamba Ramadhani itakuta uko hai wewe mwanadamu? Wewe unajuaje? Hakuna ambaye anayejua kana kwamba Ramadhani ataikuta kuwa hali ya kuwa hai. Mimi na wewe lazima tujiandae katika hali ya aina yote, hasa katika hali ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, upokee kwa matendo yaliyokuwa mazuri. Upokee kwa matendo yaliyokuwa mazuri, kusoma Qur'ani, kufanya yale ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa anasa, kwa matusi, kwa magomvi na wenzako, kwa kuandaa vyakula vya aina mbalimbali, kwa mambo yaweza kuweka anasa ya majungajungu. Ukipokea katika hali kama hiyo, ndugu yangu katika imani, jihesabu katika mwezi wa Ramadhani utakuwa katika hali gani? Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja waliokuwa mwema. Ayuha almu'minun min bariyati jini wal ins, fakala ta'ala muhbira amira, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. الله وارض اللهم عن خلفاء راشدين امير المؤمنين سيدنا ابي بكر الصديق، وامير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وامير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وامير المؤمنين سيدنا علي بن ابي طالب. الدعاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله بها، يا الله بها بحسن الخاتمة، واغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وأقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. Stawu sufakum. Jaza safu ya mbele kabla ya kujaza safu ya nyuma. Ongezeka mtu mwingine. Istawu. Istawu sufakum. Istawu sufakum. Istawu sufakum, yarhamni yarhamukumullah.